Majamaa, kwani rada ni gani? Mimi naona Morocco anatrend huko mneti. Kwani amefanya nini? Nasikia wao sijui ati ame unite sijui Kenya sijui nini. Kwani amedo nini? Mimi jamii sivuti rada. Najaribu kulodi, jaribu kuvuta rada jua sivuti rada. Hakuna mtu anataka kunipeleka na rada. Kwani huyu Morocco amedu nini? Mtu anipeleke tu na rada hata mimi nibaki nimevuta rada nijue form ni gani. Juu ni Bulanda.
The Mama Mboga from Meru whose leaked videos went viral over the weekend has finally broken her silence regarding the videos.
Sababu najua niliwakosea nyinyi wa Kenya, tafadhali naomba mnisamehe tafadhali.
Now, while asking Kenyans for forgiveness, she explained the circumstances under which the videos leaked. She says that someone tricked her into sharing her private videos and then started blackmailing her before releasing the videos online. Now, she's asked Kenyans for forgiveness and asked Kenyans to also not circulate the videos.
Huyu mama sasa amejitokeza, anasema anaomba msamaha, mumusamehe, atarudia. Anasema alipelekea fundi simu, fundi amutengenezee simu, fundi akatoa video zake kwa simu akasambaza, ndio tumeziona. Sasa anasema mumusamehe, lakini anasema mumusaidie kushika huyo fundi. Amesambaza vitu zake kwa mitandao, lakini hata mimi ninauliza aje, kani huyu mama hana mtoto? Anaweka vitu kama hizo kwa simu? Wacha hata hivyo, huyu mama akitembeza hiyo vitu zake, akipiga picha, video, vitu anatumia mtu, aogopi huyo mtu anaweza msambaza vibaya sana, lakini simumsamee.
Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Huyu Morocco na umpa na kashikana, waweza tupigia kolabo moja ya kibuda. Waweza tupigia kolabo moja ya kibuda si ati nini juu au wako yu. Wako yu si ati nini. Mimi nakwambia ni Bulanda. For once wa Kenya wameanza kuelewana. Juu Morocco. Ah, Bulanda.
If walls could talk and show us what most of us do behind closed doors, nobody would be judging this woman. Because some of us have done worse than what she has done. Ni ile tu yake imeenda public. But if walls could talk, nobody would be judging this woman. Stop being too harsh to this woman, because we are not angels. We've done even worse than what she has done. Stop being judgmental to her. Saa hii penye yuko nasikia karibu ajiue kwa sababu ya hii pressure iko nchi. Imagine your own video doing that, circulating all over the country. At her age, ako na watoto wakubwa. If walls could talk, if walls could talk, nobody will be judging this woman. No one.
Huyu mama ameamua kuunite watu bana. Huyu mama ameamua atoe nguo zote aweze kuonyesha watu mali bana. We imagine umetulia tu hivi, alafu unaambiwa mamako huko anaonyeshana mali ama dadako huko anaonyeshana mali. Venye unaweza angalia mama unaweza dhania ako na heshima sana, ni mtu mwenye anajiheshimu sana, lakini we ameonyesha watu kibwenye plus anapanua kibwenye yenyewe wenyewe. Watu wangu, kusema kweli ni aibu, lakini juu ni dunia yenye tunaishi kwa sasa, tunachukulia tu poa tu. Sio kama mnanipata. Kama hujaona, ongea na wakurugenzi tukuonyeshe mahali utajionea hiyo maneno. Sio kama mnanipata hapo.
Tafuteni huyu mama penye yuko, mumtengezee paybill. Kenyans of goodwill watasimama na yeye, kwa sababu yule mtu mwenye alikuwa anataka kumwaibisha, tunataka kuonyesha kwamba God can change your moment of shame to a moment of glory. Fundi mwenye amesambaza hizi uchi za huyu mama kwa sababu unataka kumwaibisha, Wakenya wanaweza simama na yeye na hiyo aibu ikageuka glory. Kwa hivyo tafuteni huyu mama penye yuko, mumtengezee paybill ama mweke namba yake. Wakenya of goodwill watasimama na yeye. So mtafuteni penye yuko namba yake ama mumtengezee paybill, tuanze kufanya vile inafaa. Hamwezi aibisha mama wa mtu na Wakenya wote wanyamaze. Kuna wenye watasimama na yeye. Wale watu ambao wanajua huyu mama, mtafuteni na mtengezee paybill ama mweke namba yake. Tutatuma yenye tutatuma. Tutatuma yenye tutatuma. Kwa hivyo tafuteni wale watu wanamjua, mtafuteni. Mtafuteni.
Finally, ule mama mboga fulani mwenye aliunite wa Kenya, huyo madam fulani anatoka Lari, amecome out, Akaeleza kitu ilifanyika manzi. So huyu mama anasema there is a lady walipatananga na yeye, huyu msichana akamwambia anaweza mconnect, amuonyeshe site fulani hapo yenye anaweza link up na msee manzi. So wakati alijoin hiyo site alipatananga na msee kiasi kiasi, wakaanza kudate hivyo. So ilifikanga time fulani huyu msee alipatana akaanza kumuitisha video, akimwambia record video atamtumia 20,000. And remember that time huyu mama ni single mother na ako na watoto wanne na bado alikuwa anakaa na watoto watatu wa sister yake, na anasema mtoto wake fulani na wa sister yake hawakuwa na fees hiyo time, so ilibidi atume hiyo video juu alisikia ni 20,000 hadi alipe fees za watoto manzi, akarekod akatuma. So after alitumanga hizo video, imagine huyu msee aliconnect na yeye akaanza kumblackmail imagine. So alikuwa anamwambia juu niko na video zako utaanza kunitumia do daily. So mama alikuwa anatuma 1000, anatuma 500, yani alikuwa anatuma each and every day. Yule msee alimtishia asipotuma hizo do atamuexpose, and by which alifanya hivyo, and that's very very wrong and that's very very sad manzi. Na ndio maana nasemanga poverty is the cause and the root of all this. Unaona huyu madam sasa, yani juu ya fees plus hakuwa na do, ilibidi amefanya kitu kama hii bana. Lakini huyo msee alimuexpose na alikosea vibaya sana. Huyu ni kama mama yetu. Kwanza kuchukua video yake na kupost hivyo mneti ni kumletea aibu zingine kubwa bana. Mi siwezi mublame, alikuwa anatafutia familia juu sasa angefanya nini? Na saizi life ni ngori manzi. Kuna hii kitu moja nimeshindanga nimeomba bana. Mimi naombanga bana kila mtu pande yake ijipe, juu yenyewe life inaweza kupeleka place ingine hapo, then ufanye kitu fulani alafu kuje uregret baadaye bana.